Rais William Ruto hii leo ametia sahihi sheria ya nyumba za bei nafuu. Wafanyakazi sasa wanatarajiwa kuanza kutoa asilimia 1.5 ya mishahara yao ili kuwezesha mradi huo. Haya yanajiri baada ya bunge la kitaifa pamoja na seneti kufanya mabadiliko kadhaa kwa mswada huo awali na baadaye kuupitisha.
Rais William Ruto hii leo ametia saini nyumba za bei nafuu kuwa sheria. Mswada huo ambao ulitiwa saini mapema hii leo katika ikulu ya Nairobi sasa utarejesha matozo ya ushuru kutoka kwa kila mwajiriwa na mwajiri wake. Matozo hayo awali yalikuwa yametangazwa kuwa kinyume na katiba.
I want to commit to the student fraternity that under this program we are going to have a serious rollout. It is already underway on student accommodation that's going to be affordable, decent, and is going to be revolutionary to make sure that our students have a place to stay.
Chini ya sheria hiyo, waajiri na waajiriwa wote watalazimika kutoa asilimia 1.5 ya marupurupu yao ili kufadhili vipengee mbalimbali vya sheria ya nyumba ya bei nafuu. Vipengee hivi ni pamoja na kipengee cha makazi ya kijamii kwa watu wanaopata chini ya shilingi 20,000, makazi ya wafanyakazi wa tabaka la kati kwa wale wanaopata zaidi ya shilingi 49,000, makazi ya bei nafuu kwa watu wanaopata kati ya shilingi 20,000 hadi shilingi 149,000. Vilevile, mpango huo unajumuisha makazi ya vijijini kwa wale wanaoishi nje ya maeneo ya mjini.
20% of the housing units will be social houses. 50% will be affordable houses. That means the people who earn 20,000 and above, they will have a 50% chance to own houses in our affordable housing program.
Utekelezwaji wa sheria ya nyumba za bei nafuu utahusisha ushirikiano baina ya taasisi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Wizara ya Makazi, Shirika la Nyumba za Kitaifa NHC, serikali za kaunti pamoja na mashirika ya kibinafsi yaliyoidhinishwa na Bodi ya Makazi ya Nyumba za Bei Nafuu.
Our boda boda and our mama mboga are firmly in our equation. This program will make it possible for a mama mboga who today pays rent at 3,000 to pay 3,000 and own a home in Kenya.
Sheria hii ya nyumba za bei nafuu inaendelea kuzua gumzo, viongozi wa upinzani wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wameeleza kuwa sheria hiyo inazidi kuwafinyilia Wakenya kwa jumla, na kulingana na idadi kubwa ya viongozi hao, ushirikishwaji wa umma haukufanyika kwa jinsi inavyostahili. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.